Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Sayuni, Sayuni, masikani ya Baba. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami ndiye Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami nikaingia Sayuni. Sayuni, Sayuni, masikani ya Mungu. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami ndiye Sayuni.
Yesu, Yesu.
Watashindana lakini
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Watashindana, hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika.
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside, anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu mponyaji, mwenye kusamehe na mwenye kurehemu vizazi hata vizazi. Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Hivyo ndivyo ambavyo alijitambulisha kwa Musa, mimi si mwepesi wa hasira. Kuna wakati anakuwa mwepesi wa hasira, lakini kuna wakati anasema hapana, si mwepesi wa hasira. Ni Mungu wa huruma. Haleluya. Amekuita uje hapa ili akusaidie, ili akuonekanie, akutokee, aitengeneze vizuri kesho yako, naam hata milele.
Haleluya. Yesu anasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na anamwambia Martha akiwa na tatizo kubwa, tatizo kubwa, amefiwa na kaka yake na Lazaro amezikwa, sio tu amekufa, yupo maiti amezikwa. Lakini bado mwalimu anakwenda mbali zaidi, anasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sasa mwalimu, sizungumzie habari ya ugonjwa hapa. Tayari Lazaro ameshakufa, yupo kaburini yapata siku 4. Ninaamini atafufuliwa siku ya mwisho. Yesu akasema mimi ndio siku ya mwisho hiyo. Mimi ndio siku ya mwisho hiyo. Katika jambo lolote ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hakuna kitu kinachomtatiza mwenye kuamini. Mwenye kuamini anasema Ayubu ana nguvu, ana upako kama nyati. Ayubu anasema mwenye kuamini ana nguvu kama mamba ndani ya maji. Haleluya. Haleluya. Alisema tasimama na mimi. Alisema tasimama na mimi. Alisema tasimama na mimi. Sema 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 tasimama. Sema tasimama na mimi.
Usikose ibada kesho Jumapili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili na Maombezi Tanzania ambaye amedumu zaidi ya miaka 37 katika huduma ya Injili, mwenye mafundisho na mahubiri yenye mashiko. Anajulikana kama Chuma cha Reli, Antony Lusekelo, Supercharge ama Transformer. Njoo uchukue baraka zako. Yeye atashughulika na mahitaji yako tu, hatachukua dini yako. Dini yako atakuachia. Yeye atakufundisha na mafundisho yake hayabagui dini.
Nchi takatifu, nchi takatifu.
Joshua, leo nitakutukuza.
Katikati ya Israeli wote Joshua, leo nitakutukuza. Lakini mto Jordan umejaa, Jordan umejaa hata kingo zake, umefurika. Na teknolojia ilikuwa haba au haipo kabisa ya kuweza kuwavusha watu zaidi ya 500,000 kwenye mto unaokwenda kasi kwa saa unakwenda kilomita 100 na umejaa. Mto Jericho, mto Jordan huo unapungua, mto Jordan, lakini sasa umejaa hata kingo zake. Joshua, leo nitakutukuza na Israeli wote watajua kama ambavyo nilikuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Sintokuacha wala sintokupungukia. Tafadhali usiogope. Tafadhali usiogope. Jordan imejaa hata kingo zake. Tafsiri yake inakuijia kwenye akili. Maana tatizo maji yamezidi unga. Au unga umezidi maji, yani maji yamezidi unga. Wenda madeni kila kona, kila pembe, wenda ofisi na watu 10, katika kila watu 10 8 ni maadui zako. Wenda umezingwa na msongo mkubwa wa mawazo, wenda maana kila akuonaye anatamani kutema mate, anakunyanyapaa. Wenda Jordan imejaa hata kingo zake. Nakaa Mwanza Nyamagana sawa, nakaa Arusha Tengeru labda, na nyumba ya kupanga. Nimesikia nyumbani kule Longido mama anaumwa, wenda na mimi ndio wananitegemea familia. Jordan imejaa hata kingo zake. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama haijai kutokea itakutokea. Yakikutokea haya, kumbuka maneno haya. Kuna wakati Jordan ilijaa hata kingo zake. Hakuna mtu anayezungumzia vizuri, kila mtu anazungumzia vibaya. Huyu Krishnei ya kwapi? Si tulisema alikuwaga anajivuna sana. Hii ile Jordan ilijaa hata kingo zake. Nimefungua biashara kwa fedha ya mkopo, kila siku mauzo yanashuka. Nimeanza kula mpaka mtaji sasa. Jordan imejaa mpaka kingo zake. Lakini Bwana aliye muhimili wa maisha yetu anasema, tafadhali usiogope. Usiogope. Sababu inayonipelekea kukwambia usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni Baba, Baba wa maisha. Wewe ni Baba, Baba wa maisha.
Yesu ni Baba, Baba wa maisha. Yesu ni Baba, oh, Baba wa maisha. Yesu ni Baba, Baba wa maisha. Yesu ni Baba, oh, Baba wa maisha. Maisha, oh, oh, maisha, maisha, ah, maisha, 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 oh, maisha. Walisema sana Baba wa maisha. Kule waambie makuhani waende hali wamebeba sanduku la agano wakanyage maji. Waambie makuhani waende wakanyage maji bila soni. Utasimama mbele yao, utawaambia maneno yafuatayo: Ye Israeli, tazama sanduku la agano lenye amri 10 za Musa na fimbo ya Haruni isiyokauka, sanduku la agano la Bwana Mungu wa dunia yote limekutangulia. Sanduku la agano la Bwana Mungu wa dunia yote. Wewe Israeli, sanduku la Bwana Mungu wa dunia yote. China, India, Canada, Norway, Sweden, Denmark, Ufilipino, Urusi, Czechoslovakia, Japan, Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, Congo, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambiki, Angola, Liberia, Tunisia, Misri, Algeria. Sanduku la Bwana wa dunia yote limekutangulia. Anayehusika na wadudu na wanyama na mimea ya Afrika yote, kuhakikisha wadudu wanakuwepo, mimea inakuwepo kwa mfumo wake na asili yake, kwa sheria ya maumbile, vyote vinaishi. Huyu ni Mungu wa dunia yote. Sanduku la agano la Mungu wa dunia yote Mwenye utashi hata juu ya Jordan, ana utashi juu ya Jordan. Hilo ambalo wewe unaona kuwa ni kikwazo liko chini ya utashi wangu, asema Bwana wa majeshi. Yakobo, Labani alibarikiwa. Ujio wa mtu huyu ambaye Mungu alimtokea Luzu ulisababisha ile familia kubarikiwa. Ukikaa na mtu aliyeoza utaoza tu. Ukiishi na mtu aliyeoza utaoza tu. Ukiishi na mtu ambaye anawaza kufa utawaza kufa na mtakufa wote kabla ya wakati. Ndio. Lakini ukikaa na mtu aliyebarikiwa, yamkini wewe nawe utabarikiwa. Wewe nawe utabarikiwa. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Kuna mji amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Kuna mji wa amani, amani ya kweli, unapatikana huko katika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Sayuni, Sayuni, maskani ya Baba. Sayuni, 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 maskani ya Baba. Nakuomba kwa roho, e Baba, nami nikae. Nimekaa kwako muda mwingi Labani, nahitaji kurudi nyumbani kwa baba Isaac na Ibrahim. Ujira wangu ni nini? Labani aliamua kumdhulumu Yakobo, akamtajia mshahara ambao hauko na hautakuwepo na haujawahi kuwepo. Maana wao walikuwa mshahara walikuwa wanalipana kondoo, wanyama. Kaambia, tafuta katika kondoo zangu wote hawa, tafuta kondoo wenye maraka, wenye madoa, wenye maraka kama pundamilia, Ukiwakuta hao ndio mshahara wako, huo ndio ujira wako. Wakati wote ukishindana mwenye haki hautashinda, maana Mungu yuko upande wako ili akusaidie. Kwa hekima usimwambie utashindwa tu, wewe muache, lakini moyoni sema hautashinda. Laban Yakobo akasema moyoni, mimi ni mtu ambaye Mungu amenitokea. Mimi natoka uzao wa Ibrahim Mamre. Maana Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Haya ni maji sawa, lakini maji yenye baraka. Ni maji yenye baraka. Sio maji ya baraka, yenye baraka. Najua sana ukaapo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Najua umasikini wewe, lakini wewe utajiri. Maanake Mungu anatujua sana hali yetu. Anajua hatujui kuomba sana, lakini anataka tusaidie. Mpaka kondoo hao waje kuzaa madoadoa na wote ni weupe, ni leo, itachukua miaka. Nilikwenda mbingu ya saba, Paulo anasema, nikayaona mambo ambayo haijuzi mwanadamu kuyasema. Yakobo akaenda mbingu ya saba, akawaambia wale kondoo, kuanzia leo wote nyinyi mtaanza kuzaa watoto wenye madoa meusi wote. Mnanisikia kondoo? Na kondoo hawasemi, hawasikii, hawajui lugha ya binadamu, lakini anaamini wananisikia. Anaamini kwamba dunia yote hii iliumbwa kwa neno tu. Mungu alisema ikawa bahari, alisema ikawa milima, alisema wakawa samaki ndani ya bahari, naye akasema nyinyi kondoo mnanisikia, mtaanza kuzaa watoto wenye madoadoa kuanzia leo. Uzao wa kondoo weupe nasitisha kuanzia leo. Unaona fimbo hii? Nimechora madoadoa. Nataka watoto wenu wawe na kama fimbo hii madoadoa. Mnaona? Mnaona? Kondoo si binadamu hawasikii, lakini anasema pote mbali wataelewa tu. Labani watoto wake wale wanamuuliza, mzee na Yakobo mmekubaliana nini kuhusu mshahara wake? Sema nimemdanganya. Maana maandiko yanasema ndugu zake Yakobo walikuwa ndugu zake Laban, watoto wa Laban wa kiume walikuwa hawamtazami vizuri Yakobo. Laban akasema yule nimemdanganya, Nimemwambia achukue kondoo wenye malaka malaka na wote hawapo pale. Katika kondoo wote hakuna mwenye madoa madoa, kwa nimemdanganya. Twende taratibu. Hapa hatupo kijiweni hapa. Nataka unisikilize kwa makini, maana haya yatatokea katika maisha yako. Nakupa elimu. Sikuhadisia hadithi ya sungura wakafungua bucha la nyama na fisi. Nakupa ufahamu. Nakwambia mazingira yalivyokuwa ili ujue, maana maisha ni yale yale, hakuna jambo jipya chini ya jua. Maandiko yanasema yaliyokuwepo ndio yatakayokuwepo, hakuna jambo jipya. Na mtu mwenye akili hujifunza kwa makosa watu wengine. Sasa jifunze. Sasa nimemdanganya huyu, nimemwambia achukue kondoo wenye madoadoa na hamna hata moja. Mzee, hamna, hamna, nimemdanganya. Mungu adanganyiki wala yake huyo, pandacho ndicho utavuna. Yeye Yakobo anazidi kufukiza tu, kunuiza. Nyie kondoo mmenielewa? Mtazaa kondoo wenye madoadoa, sawa? Maji yenye miujiza. Wewe maji umenielewa? Nataka akinywa mwenye mikosi, hiyo mikosi uishughulikie. Nataka akinywa mwenye nuksi, hiyo nuksi uishughulikie. Na ndio maana matumizi ya maji haya na mafuta ya upako ni jambo endelevu. Kwa maana ya kwamba ukitembea na waridi utanukia tu. Wafanyakazi wote raia ambao wanafanya kazi jeshini au jeshi la polisi, japo ni raia, lakini ukutana nao wananukia nukia upolisi, kwa sababu wanakaa na maaskari kule. Watoto ambao wanakaa quarters kwenye mahospitali kule, ukiwaangalia wananukia nukia udaktari daktari hivi. Watoto ambao wanakaa karibu na gereji wananukia nukia magari magari. Uongo? Kwa kuwa maji haya na mafuta ya upako yale yana uungu. Kadiri ambavyo unayatumia unasuuzika, kuna vitu mle vinahama hama vinatoka toka. Binadamu kumbadilisha ni ngumu. Lakini kadiri ambavyo anakaa katika uwepo wa Mungu, ukikaa jikoni kwa muda mrefu utanukia moshi, utaota na baranga. Na ndio maana zamani, na unaona hata kule msikitini kuna Waislamu wanakaa msikitini masaa yote mpaka anabadilika. Hata ukimuona tunajua ni ustazi huyu, maana muda wote anakaa msikitini anashika tasbih, si nini ile. Hata watu ambao wanakaa na mapadri sana, unajua tu mtu wa kanisani, lazima mtu wa kanisani tu. Kwa kuna mambo naamini yatafanyika katika maisha yako. Hata kama ulizaliwa na mamikosi na mama alikuwa na siku tangu amepata mimba anakunywa ulanzi tu au mbege. Toka tumboni wewe unakunywa, maana mama na mtoto wana share, si ndio? Kile chakula, si ndio? Wewe toka tumboni mama yako anakunywa mbege tu, mbege tu, mbege tu.
Ndio mtu mwingine hata hajalewa ndo kama amelewa tu. Kumbe zile pombe za tumbo la mamake bado zipo. Si ndio? Kama mama yako alikuzaa alikuwa mkali mkali. Na katoka chanka dogo kinga kali. Mimi na katoto fulani kalikuja kule kunitembelea kule, katoka mjomba wangu. Kadogo tu kana mwaka mmoja. Ukapa maji hivi kakinywa ile chupa baadaye kuweka chini kana kutandika nayo. Akimaliza kanacheka, kanacheka. Lakini mama yake huyo mjomba wangu Mwanaisha mkorofi. Kwa hiyo kaka jamaa kana dhambi ya asili, kakorofi, katoka dogo kana mwaka mmoja. Unakapa maji, kakimaliza kunywa kaenda kutandika na ile chupa ya maji. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Kadiri ambavyo unakaa katika uwepo huu utabadilika tu. Wewe hata kukopesheka hela ni ngumu sababu unanuka umaskini. Mpaka kukopesha wanahitaji vielezo vyote, leta hati ya nyumba. Umeleta sawa, pengine feki. Kwa tukaulizia ardhi, yani uaminiki. Wanakwenda wizara ya ardhi, hii hati mnaitambua, naitambua, ngoja kwanza nyumba tukaiangalie. Wanaanza upya, maana uaminiki, unavyoonekana tu uaminiki. Ipo hiyo kabisa. Hata ukiomba 10,000 kupewa kazi, 10,000 tu bwana, utarudisha kweli wewe? Na mashaka. Chukua maji ya Chief Mwantembe. Chukua maji ya Mwasanduwe. Yatakuvua vazi hilo la umaskini ambalo shetani alikuvika. Mtu kila kuangalia naona hela tu. Unanukia hela. Hata mtu akiamua kupeleka lunch kule anafikiria huyu si nimpeleke hoteli gani? Akoma. Lakini wewe mtu akupa lunch ya gharama sana 1500. Eh bwana, hilo vazi katika jina la Yesu aliye hai. Takataka zote za kuzimu na mashetani, hata kama ulizaliwa nazo za babu na babu na mababu, unakwenda kutakaswa kuwa chombo kipya. Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe utaitwa baba wa mataifa mengi, wafalme watatoka kwako. Utazaa masijidi 12, nyota ya asubuhi. Wewe utakuwa mti usiokauka, maana umepandwa kando kando ya vijito vya maji, mti usiokauka. Utakuwa mtende jangwani, utakuwa jeshi la mtu mmoja.
Hata ukibaki peke yako unamwambia shetani, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kadiri ambavyo unakaa katika uwepo wa Mungu, Mungu ana nini? Mungu ana ufalme. Mungu atakuambukiza hali yake ya uungu wake wewe. Ukiamini kwa moyo, nao yasema atakuwa ni halali yako wewe. Watakosa amani wanaokuchukia, hawatalala, hawatakesha na amani. Unaowadai watakulipa mawili, aidha wakulipe au wakose amani. Lakini unaotaka watu wengine wakutendee, na watendee hayo hayo, na wewe uwe mwepesi kulipa madeni ya watu. Vile ambavyo unaumia kama mtu akulipe hela zake, na wewe hivyo hivyo jua yule ambao umlipe hela zake anaumia hivyo hivyo. Wewe usikubali ukaa na fedha mtu kama anayo, kalipe hela ya mtu. Unayotaka watu wakutendee, na wewe watendee hayo hayo. Wewe njoo tuishi pamoja na Mungu wetu, maana tuendako tutafika katika jina la Yesu aliye hai. Utabaki kwa Mungu, utabaki kwa Mungu, utabaki kwa Mungu. Oh, utabaki we, utabaki kwa, oh, utabaki we kwa Mungu, utabaki kwa Mungu, utabaki kwa, utabaki, utabaki kwa Mungu, utabaki kwa, utabaki kwa, utabaki, utabaki kwa Abashama, utabaki kwa Mungu, utabaki, utabaki, utabaki kwa Abashama.
Watashindana, lakini
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Watashindana, hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika.
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Zinyeshe, zinyeshe, fungua milango ya mbingu, zinyeshe, zinyeshe, fungua milango ya mbingu, zinyeshe. Kuna mtu hapa, zinyeshe. Nataka nikuonyeshe nguvu ya muujiza kidogo. Funika macho. Hiyo nguvu inayofanya miujiza itakuwa na wewe. Funika macho, funika macho. Kuna mtu mmoja hapa. Endelea tu, endelea. Endelea, endelea. Ukiwa mfunika macho, kuna nguvu ya miujiza itakuwa na wewe. Mambo yako mengi unaposhindwa, hii nguvu itakuwa inakusaidia. Ndio. Sawa sawa. Ubarikiwe. Endelea, ubarikiwe, ubarikiwe. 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 Babu sekendere mama, ora babu shakandare mamo. Tembea, fungua vifungo ambavyo vimefungwa na shetani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Pale unapoishia mkono kutenda, Bwana kusaidie. Haleluya. Tuseme wote Yesu asante. Maana wewe ni mwaminifu. Yesu asante. Maana uko mmoja na sisi. Uko mmoja na sisi. Maana wewe ni Mungu wa miujiza. Oh, ulizaliwa kimiujiza. Ulifufuka kimiujiza. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Pita mbele hapa kufanikiwa kuja kufanya agano na madhabahu hii. Ukimshangilia Bwana sababu ya miujiza. Oro. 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 Bamle. Bamle. Oh, bamle. Kwa jina la Yesu.
Sema mzee upako, wiki iliyopita mchungaji nilichukua maji ya baraka, nimebarikiwa sana. Uje haraka, fanya haraka. Wewe ndio unasema ulichukua maji ukabarikiwa. Ulibarikiwa nini?
Nilichukua maji yenye miujiza na maduka yangu Kawe. Kupitia maji ya miujiza, wiki iliyopita nimefanya biashara mpaka mwenyewe najishangaa. Nashukuru sana mchungaji kwa maombi yako.
Yesu, Yesu.
Watashindana, lakini
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Watashindana, hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika.
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside, anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Mchungaji, mimi nilivyochukua maji ya miujiza ya Chifu Mwantembe na tu na hela nilipata, na Mungu anaendelea kutenda.
Jumapili nilifanikiwa kupata maji ya baraka mahali hapa. Nilivyoyanywa tu, hata wale ambao tulikuwa hatupatani na shangaa wananiita Mama Isaac, hivi mbona umependeza sana?
Maji
Maji ya Chifu Mwantembe.
na wewe?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kijana wangu anasoma Kigamboni, anakaa boarding, anasoma form 1. Sikuwa na hela yoyote, alirudi likizo kwa wiki moja, lakini namshangaa Mungu baada ya maji ya Chifu Mwantembe wiki moja juzi, kuna rafiki yangu mmoja amekuja kumchukua, amemfanyia shopping kwenye duka kubwa ambalo sikuwahi hata kuingia, amefungashiwa kila kitu na leo asubuhi ameondoka. Namshukuru Mungu sana.
Maji ya Chifu Mwantembe kwa kweli yana miujiza sana. Mimi kama mimi sijapata ile chupa yenyewe kabisa, nimepata vifuniko viwili nilipewa na mpendwa mwenzangu hapa kanisani. Maji nilikosa, lakini nilipewa vifuniko viwili vya maji nikachanganya na kwangu. Kwa kweli hapa pana Mungu na yale maji kweli ni ya kichifu jamani, sio uongo. Nimefanya biashara, bodaboda wananiambia mbona tunakulipa hata tukusumbui. Nikamwambia ni mambo ya Chifu Mwantembe Mwasandube.
Yesu, Yesu.
Watashindana, lakini
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Watashindana, hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika.
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Mzee wa
Jumapili hii Ubungo Riverside, anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Wa upako Katapila ama Transformer umeteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni Interchange. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.